السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. ثم أصلي وأسلم على نبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أيها المؤمنون، هذا يومكم من أيام الأسبوع، وهو يوم الجمعة، فنشكر الله سبحانه وتعالى على ذلك ونقول الحمد لله على كل حال. الخطبة هذه اليوم، هذه الخطبة ستكون مواصلة لخطبات الماضية التي ألقيتها على هذا المنبر، والموضوع معروف، وإنما هو التوصيل على ما تحدثنا عنه في شهرين الماضية، وما زلنا ندندن في نفس الموضوع، ألا وهو وسائل التي وضعتها الإسلام لمكافحة الفقر، وذكرناها. واليوم في الوسيلة الثالثة، ذكرنا الوسيلة الأولى وقلنا بأن الإسلام استخدم وسائل كثيرة، أولها الحث على العمل، وتحدثنا عن ذلك. ثم ذكرنا الزكاة كوسيلة لمواجهة هذه المشكلة التي قامت العالم لحلها ولم تستطيع. قام العالم لحل هذه المشكلة ولم تستطيع. فاليوم إن شاء الله ندخل في الوسيلة الثالثة، وأنتم ترون بأن هذه الوسائل التي ذكرناها أو سوف نذكرها كلها تأتي بعد العمل. العمل هي الوسيلة الأولى، فلا يجوز قفز هذه الوسيلة والذهاب إلى الوسيلة الثانية والثالثة قبل الأولى، فتذهب على هذا النظام إن شاء الله. إذن اليوم نريد أن نتكلم على وسيلة الثالثة، ألا وهي الصدقة. الصدقة، حث الإسلام على الصدقة والإنفاق في سبيل الله، وهناك فرق شاسع بين الصدقة والزكاة، مع أن في بعض النصوص تستعمل كلمة الصدقة بمعنى الزكاة، لكن في هذا الموضوع نحن نقصد الصدقة بمعنى الصدقة، وهو الإنفاق من غير الزكاة. الزكاة ونحن كلنا نعرف أن هي أموال تؤخذ من الأغنياء إلى الفقراء. أما الصدقة فليس للأغنياء، أنا لي حق أن أتصدق، ولك حق كذلك أن تتصدق بكل ما عندك بقدر ما تستطيع. فالصدقة ليست لها حدود وليست لها شخصية خاصة، حتى المسكينة يتصدق بما عنده. Ndugu zangu Waislamu, khutba yetu ya leo ni maendelezo ya khutba zilizopita za siku za nyuma, miezi miwili, na tukazungumzia kwamba shabaha na lengo ya khutba hii ni kuangalia zile mbinu ambazo Uislamu zimeweka kupambana na ufukara, na tukasema kwamba kuna mbinu nyingi Uislamu zimeweka, lakini ya kwanza ambayo kwamba ilitilia nguvu ni alhathu ala alamal, watu wafanye kazi. Tukaizungumzia kiurefu nukta hii tukamaliza. Ijumaa nyingine tukazungumzia kuhusu wasila mwingine ambao ni zaka. Zaka ambayo ni mali yanayochukuliwa kutoka kwa matajiri wakapewa maskini ili wajiendeleze nao wafike kiwango nao cha kutoa zaka. Tukaizungumzia faida zake na vile inaweza kusaidia umma. Leo tunazungumza wasila watatu, nao ni sadaka. Sadaka haina hududi kwamba lazima uwe tajiri, hata maskini pia vile vile anatoa sadaka, hata kama ni shilingi 10, shilingi 20, shilingi 50, au chakula au maji, kile kile unachoweza kutoa kama Muislamu yafaa kuwa sadaka. Ukinunulia sadaka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa kwa hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza kuhusu sadaka, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul liibadi alladhina amanu, waambie wale waja wangu, wale viumbe vangu, wale watumishi wangu, wale makhalifa wangu ambao ni watuma ardhini kuja kuniwakilisha mimi, waambie ewe Muhammad, ambao ni sisi waumini, sisi Waislamu, sisi ambao kwamba tumeamini la ilaha illa Allah. Qul liibadi alladhina amanu, waambie wale viumbe ambao wameamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao wameamini vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao wameamini siku ya mwisho, ambao wameamini manabii wote wa ukweli ambao wametajwa ndani ya Qur'ani. Waambie nini? Yuqimu salata. Jambo la kwanza waamrishe wasimamishe swala. Utaona ndugu yangu Muislamu, amri nyingi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zaka, swala na ibada kadha wa kadha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla hajazitaja anahimiza swala. Waambie yuqimu salata, wasimamishe swala. Angekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hizi katika usulubi za Qur'ani anataka watu waswali vile watakavyo, angesema qul liibadiya liyusallu, waambie waja wangu waswali. Lakini wanazuoni wa tafsiri, minhu Ibn Kathir anasema maana yuqimu salata, wasimamishe swala, yani biauqatiha, kwa nyakati zake, biljamaa, kwa jamaa, fil masjidi, misikitini, kwa sababu misikiti imejengwa kwa sababu ya swala za jamaa. Wa biittifaqi alulama anna salata aljamaa wajibun, swala ya jamaa ni wajib, si sunna. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapozungumza yuqimu salata, ni kwamba wasimamishe swala kwa kudumu, kusimamisha ile swala kwa wakati wake, isiwe leo wanaswali magharibi kwa wakati unaotaka wewe, mara kesho huswali kabisa, mara leo watakupumzika. La, yuqimu salata, wadumishe swala kwa wakati wake, kwa pahali pake, kwa tahara na unadhifu wake. Kisha wayunfiqu mimma razaqnahum, kisha watoe, wapeane, wafanye infaq fi sabilillahi, Wapeane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mimma razaqnahum, zile ambazo tumewaruzuku wao, tumewapatia wao. Hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajinasibisha yeye kwamba yeye ndiye mpeaji. Si uhodari wako wewe ukiwa tajiri, si bingwa wewe ukiwa tajiri, si kwamba una akili sana na yule maskini ni mpumbavu wewe una akili sana. La, hadha ma razaqakumullahu subhanahu wa ta'ala, walladhi razaqaka huwa Allah subhanahu wa ta'ala litaf'al madha? Litunfiqa fi sabilihi fatu'ti man yahtaj, utoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umpe yule ambaye kwamba anahitaji kupewa. Mimma razaqna. Na wala msifanye kwa njia nyingine. Kuna njia nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka, asema sirran wa alaniyatan, kwa siri na kwa dhahiri. Wanazuoni wa tafsiri wanasema kwamba hunaka nauani min al-infaq, kuna njia mbili za watu kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yajuzu al-infaqu sirran wa yajuzu al-infaqu min alaniyan au sirran, kwa dhahiri au kwa siri. Na hapa inakuja kwamba kuna mazingira fulani mwanadamu au Muislamu anaweza kupeana sadaka yake kwa siri ili makusudi kuondoa fitna fulani. Kwa mfano, anaweza kupeana sadaka yake kwa siri ikiwa ataogopea kitu fulani, na yafaa alanan jaharan dhahiran amama an-nas litashjii al-akharina kama fa'alahu as-sahaba. Masahaba walifanya hivyo wakati walipokuwa wanafanya infaq. Kuna waliokuwa wakifanya kwa siri, akiamka asubuhi anakwenda katika nyumba ya kinyanya au mzee au maskini, anamwekea chakula pale kwa siri, anaondoka. Hakujua yule kinyanya kizere kwamba zile alikuwa akiwekewa ni sadaka na nani, mpaka siku ile mtu alipokufa akaja akagundua, ala, kumbe yule aliyekufa leo ndio alikuwa akiniwekea sadaka. Kwa hivyo yafaa sadaka kuitoa kwa siri, yafaa vile vile kutoa kwa dhahiri. Uthman alifanya hivyo, akapeana kwa dhahiri mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akampa hongera kwa hilo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema sirran wa alaniyatan, kwa siri na kwa dhahiri vile vile. Lakini mujihadhari kwamba msikae na mali mpaka ukawa wewe umefikia ile gharghar al-maut. Usikae na mali ukafikiria yale mali ni yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia wewe ni wasila. It's an avenue. It's a path so that to reach the need ones. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia. Mtume sallallahu alayhi anasema kwamba katika hadithi nyingine kwamba kuna watu lao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angewanyima pesa, basi watu hao wangeliua hapo ulimwenguni, wangeliua. Kwa hivyo yastahiki wapewe pesa. Na kuna watu ambao kwamba wangekuwa na pesa pia wangaliua nao, kwa sababu hawafai kuwa na pesa, Mwenyezi Mungu anawanyima pesa. Kwa hivyo ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia wewe uwezo, zile pesa si zako. Na ndio utakuta kwamba ukiwa wewe una magari matano au sita, huwezi peleka magari yote yale. Magari yale yatapelekwa na watu wengine, wewe utakuwa na gari hili moja peke yake. Jaza friji lako maaina ya kila chakula. Na leo utakuta kila ukiwa tajiri ndio huli kabisa. Wanaokula ni wale maboi zako, madereva wale, wapishi wanakula vizuri, wenye kufagia, wafuaji nyumbani kwako, wale ndio wanakula vizuri vile vyakula ambavyo kwamba wewe umevinunua. Wewe chakula chako pengine una pressure ya kushuka au una sukari ya kushuka, basi hukosi glucose katika gari yako wewe. Glucose. Na ndio mimi nasikitika saa nyingine wale mnaosikia wanaitwa waheshimiwa, wale wana mazito, ndugu zangu Waislamu, wana mazito wale waheshimiwa. Kuna bwana mmoja mheshimiwa ana gari lake, ndani ya gari ako na kula. Kula hiyo ni special kwa madawa tu. Yule bodyguard wake ndiyo kumkumbusha, mzee, imefika wakati wa kuumiza dawa, mzee, imefika wakati wa kupiga sindano. Siku ile atasahau, kazi hana, amewekewa hiyo ni condition. Ikifika wakati lazima amkumbushe mheshimiwa kwamba wakati mheshimiwa umefika sasa udungwe sindano. Gari asimamishe kando, adungwe sindano mheshimiwa, safari iendelee. Hadungwi sindano au amesahau, Basi yule bwana atakuwa hana kazi. Sasa neema ya afya kama hii ambayo uko nayo wewe ambaye ni maskini, watamani ungekuwa wewe una pesa. Kama yule bwana mmoja sema, watu wanafikia kiwango cha ufukara mpaka akiona wale majibwa wa matajiri wako ndani ya magari ya matajiri, atamani yeye angekuwa yule jibwa. Angekuwa yule jibwa akawa ndani ya ile gari, subhanallah. Lakini wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukirimu, amekufanya kwamba ni binadamu, una akili na fahamu, kisha akakujalia ukawa ni Muislamu sirran wa alaniyatan. Lini? Min qabl an yatia, kabla ya kuwafikieni nyinyi, kabla ya kuwafikieni nyinyi waja wa Mwenyezi Mungu, nyinyi waumini, yaumun la bay'un fihi, siku ambayo itakuwa hakuna tena biashara. Magari yako ulikuwa ukienda nao mbio wewe, ukimtenga dereva wako, wewe mwenyewe hulali usiku na mchana, mara kontena hii imeingia, mara ndege hii imeingia kwa mzigo wako, mara umepiga simu kunatakana mgeni amekuja kutoka nje, business partner, mara kadha mara kadha. Basi fasta'iddu bidhalika wa anfiqu qabla an yasila ilaykum hadha al-yawm alladhi la bay'un fihi, siku ambayo hakutakuwa na biashara, siku ambayo hakutakuwa hakuna bargaining, siku ambayo itakuwa hakuna tena appointment, siku ambayo itakuwa wewe ile siri yako ukifanya chumbani kwako na mke wako ukiwa uko uchi, leo uchi wako unaoshwa na watu ambao kwamba subhanallah walikuwa hawathubutu wacha kuingia chumbani kwako, walikuwa hawathubutu hata kuzungumza na wewe, kwa sababu wewe ulikuwa ni mheshimiwa, ulikuwa ni tajiri, ulikuwa ni kadha ni kadha ni kadha. Kwa hivyo al-infaqu fi sabilillah ni katika njia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka kupambana na umaskini na kuondoa zile chuki za wale maskini kwa matajiri. Leo sisi maskini na wale matajiri kuna gap kubwa. Leo baina ya matajiri na maskini kuna gap kubwa, na tajiri anachukiwa na maskini na maskini anamtukia tajiri. Maskini anamtukia tajiri kwa sababu anaona huyu ana haki zangu mimi hajanipatia, mimi naishi naye karibu hapa, hanipi hata sadaka. Na wewe wamchukia maskini kwa sababu unaona nini? Kwamba huyu ataniomba. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, fahamu kwamba ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia kuwa na pesa na uwezo, anfiq fi sabilillah. Limadha? Li'annahu amrun min Allah Subhanahu wa Ta'ala min qabli an yatiya yawmun la bay'un fihi wala khilal, siku ambayo ikifika hakuna biashara wala hakuna urafiki tena hapo, la khilal. Huwezi kumta mtu bwana njoo bwana rafiki yangu unisaidie haya mauti, angalau nipunguzie mimi nibaki siku mbili tatu utangulie. Hakuna atakubali hivyo. Mpende umpendaye, kuwa na mahaba kiasi ulichonacho cha mtu, lakini you will never sacrifice your life to a person who is dying, regardless of the love you have to that person. Mpende mpendavyo, lakini utakuja kumfariki siku moja. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, yale mali uliyopewa umepewa kusaidia wale maskini, nao wajikwamue katika maisha ya udhalili, wajikamue katika maisha ya unyonge, wawe nao wataweza kulisha familia zao, wawe nao wataweza kulisha wale maskini wengine. Ndio maana ya sadaka. Na misikiti hii bado ina majukumu makubwa ya kufikisha sadaka kwa wale wanahitaji. Ndio kila siku nasema mimi kwamba kuna haja ya misikiti kuwa na database. Msikiti kama huu ujue kuna mafukara wangapi hapa, database, ili tajiri asiwe na sababu kesho kusema kwamba nilikuwa sijui mimi sadaka yangu nimpe nani, kwa sababu they don't have time, they are busy with their business. Lakini lao tunakuwa na database hapa, tajiri akitoka atakuja na ataweza kujua pale pale pa kuweka nini sadaka yake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataipokea, na wewe mwenye kuifikisha pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupatia thawabu zako. Min qabli an yatiya yawmun la bay'un fihi wala khilal, kabla haijafika siku ile ambayo kwamba itakuwa hakuna biashara wala hakuna urafiki. Kwa hivyo tufanyeni infaki ndugu zangu Waislamu, wale wenye makampuni, wale matajiri, tupeane sadaka. Na sadaka kuna anwaa, kuna sadaqatun jaria, na leo kuna wasail nyingi za kukujulisha wewe sadaka. Tunatumia katika WhatsApp, misikiti inahitaji kujengwa. Tunaona kwenye WhatsApp wale maskini ambao kwamba wamedhalilika. Tunaona katika WhatsApp ukame ambao kwamba upo hivi sasa, Toa sadaka ndugu yangu kabla haijafika ile siku ambapo kwamba utakuwa huwezi tena kutumia mali yako, bali mali yako yale yatakuwa ni yenye kutumia na wale watumishi wako ulikuwa ukiwatuma nyumbani. Juzi nasikia kisa cha mtu mwingine, alikuwa tajiri sana yeye, ana dereva wake, huyo ndio anamsaidia kila kitu, na ana mke wake hakuzaa. Sasa huyu bwana alikuwa anatamani awe na mtoto, na haya ni katika baadhi ya mambo mtu hutamani, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukura wa yuzawwij dhukrana wa inatha wa yaj'al man yashau aqima. Hizi ni neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yutihi man yasha, yaj'al man yashau, yahabu liman yashau inatha, anamruzuku amtakaye watoto wa kike. Utakuta kuna mababa hapa watoto wao wa kike na mama vile vile, na kuna wengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameruzuku watoto wa kiume tu, na kuna wengine Mwenyezi Mungu amewachanganyisha waume na wake, na kuna wengine hawana watoto. Huyu bwana hakubahatika, hakuwa na watoto, akawa na mali mengi, lakini ujue mali yale utayawacha, na yule mke umpendaye pia utamwacha na hawezi kuwa na wewe. Alipokufa, kwa sababu alikuwa hana mwenye kumrithi isipokuwa mke wake, mke wake akawa hajui ile mijimali atafanyia nini. Hakuna mume aliyemtegua mwingine isipokuwa yule dereva wake. Yule dereva akasema, la, kumbe zile mbio zote mimi nikienda mbio kwa tajiri yangu, yule bwana alikuwa akinichumia mimi. Mwisho ni mke wake ambaye kwamba yeye anampenda pia nimemuoa mimi, mali yake na zile sehemu alikuwa mimi nikimpeleka nikikaa nje, sasa naingia mimi. Zile vitabu vya checkbook alikuwa akisaini yeye, sasa nasaini mimi. Zile banki alikuwa akienda kukutana na manager, sasa naenda mimi. Kwa hivyo ndugu yangu, infiq, anfiq fi sabilillah, ili upate ujira wako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahihi, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna hata mmoja katika nyinyi kesho kiyama ila atazungumzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Of course kuna hadithi nyingine zinafanya istithna, there are some people who have been excluded. Allah Subhanahu wa Ta'ala said in other, the Prophet sallam has reported in other ahadith that there will be people in the day of, they will never be spoken to Allah Subhanahu wa Ta'ala. They will never have an opportunity to speak to Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa na'udhu billahi min dhalika. Mmoja wao ni Ash-Sheikh Zani, jitu zima, miaka 50, miaka 40, miaka 60, bado linazini tu. Huyu ni mtu Mwenyezi Mungu anasema sitazungumza naye wala sitataka kumuona mtu kama huyu, wa na'udhu billahi min dhalika. Lakini hapa Mtume anasema kwamba kila mtu atazungumza naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walaisa bainahu wa bainahu tarjumani, hakutahitajika mtu wa kukufasiria wewe kwamba umekuja na lugha ya Kijaluo basi kuitwa Mjaluo akufasirie mwenyewe. La, lugha hii ni yake. Umekuja na lugha ya Kikamba kwamba Mwenyezi Mungu atofahamu, kwa hivyo ni tena Wakamba umfasirie. La, hizi lugha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikhtilaf alsinatikum wa alwanikum, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye muumbaji wa hizi rangi na lugha vile vile aliyeziumba ni yeye. Hahitaji tarjumani kwamba wewe umekuja na lugha nyingine itahitaji mtu akufasirie. Lugha utakayokuongea ni ile lugha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuamrisha uzungumze nayo, naye atakuwa anaifahamu. Kisha anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fayanzuru aymana minhu, angalie upande wake wa kulia, fala yara shay'an illa ma qaddamahu au ma fa'alahu fi riwaya ukhra, asione kitu isipokuwa kile ambacho kwamba alikitoa, alikifanya, ima alikifanya kwa mkono wake au aliamrisha watu kufanya. Kwa hivyo ina maana watu wataoneshwa amali zao kesho kiyama. Na hadithi nyingine anasema kwamba vile vile watu baada ya kufa wanaoneshwa amali zao zinazofanywa na watu wao, in kana khairan fa khairan wa in kana sharran fa sharran, anaoneshwa na anatanguliziwa akaoneshwa, hizi ndizo amali zako zinafanywa watoto wako, na haya ndio maovu yale ulioacha watoto wako kuyafanya, leo ndivyo wanaofanya hawa. Wanavuta mabangi kwa sababu hukuwapa malezi, wanakunywa pombe kwa sababu uliwanyima fursa ya kusoma. Utaonyeshwa kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ajalie watu wetu wawe watu wema inshallah, wawe ni wale auladun saliha, watatuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati tukifa sisi. Kisha angalie kulia, asione isipokuwa yale aliyotangulia kwa mikono, aliyofanya kwa mikono yake. Kisha angalie baina yake, aone ni moto uko mbele yake.
Mtume kisha akasema, basi mcheni Mwenyezi Mungu hata kama ni kwa ubaye mdogo wa tende, toa, fanyeni sadaka. Sadaka hata iwe ndogo aina gani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataipokea na ataikubali. Ndugu yangu Muislamu, kumalizia hutuba yangu, nini faida ya kutoa sadaka? Faida gani tunapata katika kutoa sadaka sisi? Na sadaka lazima iwe fi sabilillahi, sio unatoa sadaka ili uonekane au liyuqalu annaka jawad, mashallah fulani ni mtoaji bwana, akitoa hutoa. Hadithi nyingine Mtume anasema watu kama hawa wataitwa yaum alqiyama, wataitwa na Mwenyezi Mungu, a'taituka amwalan kathira madha fa'alta bih, fayaqulu hadha rajul anfaqtu fi sabilillah wa kuntu jawad fa'ataitu as-sadaqat wa a'taitu az-zakawat wa fa'altu kadha wa fa'altu kadha wa banaitu masjidan wa fayuhaddith ma fa'alahu fi hadhihi ad-dunya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, li'annahu yatawalla al-asrar, anamsikiliza tu. Na hii ndio maana ya freedom. Allah will give you time to express yourself before him without any lawyer, without any translator. Explain, I had given you wealth on earth. What did you do with that wealth? I did this, I did that. Allah will be listening to you, listening to you. Then sayaqulu laka na'am, fa'alta dhalika liyuqal annaka jawad. Ulifanya hayo ili uambie kwamba wewe ni mtu mtoaji sana, wewe mashallah ni mtu kadhaa, watu wakusifu. Faqad qila, basi watu wamekusifu na yamemalizika. Fayushab, hapo aje avurutwe atupwe ndani ya moto wa Jahannam, wa na'udhu billahi min Jahannam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa faida za sadaka ya kwanza ni kwamba idha anfaqta fi sabilillahi wa ataita sadaqa, umechangia katika kupambana na janga la ufukara. Leo lao ingekuwa zile nchi za Kiarabu ambazo kwamba they are the most richest countries in the world today, lao wangekuwa wanafanya infaq, haqqul infaq, wallahi hatungekuwa na mafukara katika nchi za Kiafrika leo au nchi za Kiislamu nyingine, hatungekuwa sisi. Lakini saa hii nimetumia clip, Prince amekwenda kununua lile kanda lile, amepewa zawadi, sijui amenunua kanda la wrestling lile. Shekhe, mali yako wewe badala ya kutoa sadaka na kupeana zaka, leo tuna mayatima wangapi duniani? Ukanda ule wa dhahabu uliotengezwa au ni wa shaba ni wa nini, utakutia peponi wewe, utakuwa ni sadaka ile. Kwa hivyo al-infaqu fi sabilillahi ni njia moja Uislamu imeweka kuweza kupambana na ufukara. Ndugu zetu wa Arabu, lao pesa zao zingekuwa zinatumika vile inavyostahiki, wallahi hatungekuwa na mafukara sisi leo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala sallata alaihim amrika, sallata alaihim amrika yakulu amwalahum wa yunfiquna fi sabili amrika wa yasta'iduna yafalu kullu ma yastati'un liyafrah amrika, liyafrah amrika. Wanafanya kila wanaoweza badala ya kufanya infaq ila duwal alfaqira fi Afrika wa fi Asia, badala ya kupeana zile amwali zao sadaka zao katika nchi za Kiislamu, miji mali inatumwa huko kwenda kununua the most expensive horse in the world, ngamia tajiri au ngamia wa ghali sana ulimwenguni amenunuliwa ndugu zetu Waislamu. Kikombe kikubwa sana ulimwenguni cha ghali kimenunuliwa na Waislamu. Mti wa Christmas wa ghali, subhanallah, malana wal Christmas, mti mkubwa wa ghali wa Christmas umenunuliwa Waislamu. Mabegi yale ya wrestling yamenunuliwa Waislamu. Zaka zetu tunamaliza mali yetu kununua vitu ambavyo kwamba hazitatufaa kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo faida ya kwanza, hakikisha ndugu yangu Muislamu, matajiri si wale peke yake, na nyinyi pia hapo kuna matajiri ambao nyinyi nanyi muna amwal, fanfiqu lillahi subhanahu wa ta'ala, ili tuweze kupambana na nini? Na janga la njaa. Hivi sasa ukame umeanza na nchi yetu ina tatizo kubwa la kiuchumi hivi sasa. Serikali inasukumwa ili itangaze kwamba nchi iko katika janga la kiuchumi. Kwa sababu nini? Kwa sababu ya madeni ambayo hii nchi ipo nayo hivi sasa, madeni makubwa sana. Wewe na mwanao na kijukuu chako na atakayekuja baada yako na baada yako watarithi madeni ambayo kwamba wewe Umeanza hivi leo, hutayamaliza, utakufa na atarithiwa madeni yao ila yaumi alqiyama. Kwa hivyo ni lazima tujue kwamba hizi pesa tulizonazo hata tukaziweka mabank hazitatufaa. Fanfiqu fi sabilillah. Faida ya pili, katika faida ya pili ya kutoa sadaka ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tutfiu ghadhabullah subhanahu wa ta'ala, inazima, inatuliza ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo unapotoa kwa ajili ya Allah unapunguza hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa una mijidhambi, Mwenyezi Mungu anakuonea huruma kwa ile sadaka yako uliyompatia yule maskini, mbali na dua ambayo kwamba atakuombea, mbali na dua ambayo kwamba atakuombea kwa Mwenyezi Mungu ambayo hujui saa tulijaba itakuwa ni wakati gani. Kwa hivyo toa ili upunguze hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile tamhu al-khati'a, faida ya tatu, utoaji wa sadaka unapotoa unafuta yale madhambi yako madogo madogo uliyofanya ambayo hayahitaji tauba ile special ya kuinuka ukaswali ukaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusamehe. Sisi kila siku baada ya kila dakika huwa tuna vijidhambi vidogo tunavifanya sisi, sawa ukiwa ni fakiri, ikiwa ni maskini, ikiwa ni tajiri. Unapotoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni shilingi 50, ni shilingi 100, kwa uwezo wako, tamhu al-khati'a, zinafuta vijidhambi dhambi vidogo vidogo tunavifanya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile katika miongoni mwa faida ya sadaka, na hii ni faida nimependa sana, nikasema niruke nyingine nikimbilie hii kwa sababu ya wakati. Dawau lil amradhi albadaniya. Kama hujui leo ndugu yangu Muislamu, jua. Na ukianza ukitoka hapo msikitini, chochote ulichonacho mfukoni peana leo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Very interesting faida, very interesting profit ya nini? Ya kutoa sadaka. Dawau lil amradhi albadaniya, it's a cure to our diseases and sicknesses. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasemaje katika hadithi ambayo kwamba imepokewa? Mtume anasema dau mardhakum bisadaqa, dau mardhakum bisadaqa. Katika miongoni mwa dawa zinazoponya wagonjwa ni kutoa sadaka. Kwa hivyo kama una mgonjwa wako nyumbani, ukitoka hapa nuia kwamba mimi natoa sadaka hii, ewe Mwenyezi Mungu itakabali, na iwe ni dawa ya mgonjwa wa mamangu aliyoko kitandani, iwe ni dawa ya babangu aliyoko kitandani, iwe ni dawa ya mwanangu. Na kwa hadithi hii, na ukiwa utakuwa na imani hiyo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupozea mgonjwa wako. Nimalize na kisa kuthibitisha haya niliyosema ya mwisho kwamba sadaka inaponya maradhi. Bwana mmoja Misri alikuwa ana maradhi ya moyo so complicated, manake moyo ulikuwa umeshakwisha kabisa. Akamaliza mahospitali Kahira, akaambia bwana, you have very countable days on earth, very countable days on earth, and any time, and we cannot risk to operate you. Hatuwezi sisi kufanya nini, hatari ya kunini ya kufanya operation, kwa sababu tukifanya ni 50-50, waweza kupona waweza usipone. Kwa sababu ni tajiri, ana pesa, akaenda Ujerumani. Hichi ni kisa anakitoa mwenyewe baada ya kutokea haya yaliyotokea. Alipoenda Ujerumani, akaenda akafanyiwa tena test ya moyo, ikaonekana kwamba moyo wake umemalizia kabisa, angoje zile siku zake kufika zifike, aage aende zake. Daktari akamwambia, but you can still try, although it is 50-50, what you have been told is true, it's 50-50. Wacha tujaribu sisi. Akasema basi wacha nirudi zangu nyumbani, kage watu wangu, nikawage watu wangu, ili nikifa nijue nimesameheana na watu wangu na watu wamenisamehe, kwa sababu najua mimi tu ikiwa daktari wewe umeniambia hivyo na kule Misri nimeambia hivyo, wacha mimi nirudi nyumbani. Akarudi zake Masri, akaja akaaga. Siku moja katika tembea tembea yake katika jiji la Kahira, akamuona mwanamke amekaa nje ya buchari anarokota mifupa ile mifupa ya, wewe kama unakula nyama kuna watu wanakula mifupa kama fisi, subhanallah. Wewe kama unakula samaki kuna watu wanakula miba ya samaki. Kama wewe huna nini viatu vya kuvaa, kuna watu hawana miguu ya kuvalia vile viatu. Faqul alhamdulillah bihadhihi an-ni'am allati an'amakum Allah subhanahu wa ta'ala. Tushukuruni ndugu zangu Waislamu. Mwanamke anaokota mifupa. Fadhahaba hadha ar-rajul ilayhi, akaenda huyu bwana akamuuliza, mbona unarokota mifupa mama?
Akaambia hii ndio kazi yangu, hurokota na vijana wangu nyumbani kule, nenda kuwachemshia angalau wapate nini hii supu supu ya marondo ya mafupa ambayo imetupwa, pengine hata mengine imerambwa na mbwa, mengine imechukuliwa na paka, ile inayobakia ndio naye anarokota kwenda kupika. Fataathara hadha ar-rajul, kathirika sana, and he felt very bad the way rich he is, and seeing a woman today collecting bones to prepare food for her children. Akasema njoo. Akaenda naye mpaka ndani ya ile butchery, akatoa oda kwa yule mwenye butchery, akamwambia huyu bwana, huyu mama awe atatukua nyama kilo 1 kila siku kwa muda wa mwaka mmoja, ni pesa ngapi? Jamaa akafanya calculation pale, akafanya, akamwambia pesa kadhaa, akamhesabia, akampatia. Akamwambia mama, kila siku njoo uchukue nyama hapa kilo 1. Fanya hivyo nawe, fanya hivyo ndugu yangu Muislamu, na utaona vile Mungu atakubadilishia maisha yako. Akaenda zake. Aliporudi zake Germany sasa anakwenda kufanya test ya mwisho kuhakikisha bana, je, still the problem is there? Wale madaktari walishika vichwa wakashangaa, wakasema subhanallah, ulifanya dawa gani wewe? Lipo ulifanya? Akamwambia mimi sijafanya dawa yote. Daktari gani umeenda? Sijaenda kwa daktari yote mimi nilienda kuaga watu wangu. Akamwambia moyo wako umerudi kawaida, rudi umshukuru Mola wako na urudi zako nyumbani. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، فتقبل مني ومنكم تلاوته وهو الغفور الرحيم، فاستغفر الله. نحمده ونصلي على رسوله الكريم وبعد. Khutba yangu ya pili nataka kuzungumza vitu muhimu ambavyo huwa vinafanyika katika misikiti mingi sana, na nataka munisikilize kwa sababu tunapokuja katika hii ibada ya salatul Juma huwa kuna vitu tunavihitaji sisi kuzipata, na usipozifanya sawa sawa swala yako inakuwa ni batil. Ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza katika khutbatul Juma au khatibu akiwa mimbarini watu kuzungumza au kucheza cheza na vitu. Wakati huo ilikuwa watu wakicheza na vijiwe, kwa sababu watu hawasali kwenye mabusati, wakiswali katika mchanga hasa. Mtume anasema faqad lagha, mtu huyo mwenye kufanya hivyo basi ajue juma yake imepotea bure. Kwa hivyo itakuwa ni hasara ndugu yangu Muislamu, umefunga duka lako, umeacha nyumba yako, kisha uje ufanye biashara ambapo kwamba hutapata faida. Kuna watu wana tabia, khatibu wakipanda huwa tayari anachokora simu yake. Kuna watu wana simu nzuri kushinda yako ndugu yangu Muislamu, na hawaji na simu zao hapa. Kuna simu ambayo kwamba akifungua wewe utakimbia hapo, utoke mbio, lakini hawaji nazo. Kwa nini unakuja na kimulika mwizi chako unakuja kurokota na wakati khatibu anahutubu? Ni makosa hiyo. Ya pili, ni makosa mtu kuingia msikitini kuruka watu maguu. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alimsimamisha mtu akamwambia ijlis, kaa. Kwa hivyo ikiwa umechelewa, kama wataka safu za mbele njoo mapema, lakini usikae mpaka watu wamejaa ukaanza kuruka watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza, na ni haramu mtu kuruka watu mabega wakati khatibu ameshaingia na watu wamesimama. Na sisi sengine tunaona haya kwa sababu Mtume sallam alikuwa ni mtume, lakini mimi nikwambia kaa, utasema huyu imamu ni mjeuri, lakini hivyo ndivyo Mtume sallam alivyofundisha. Vile vile sisi ambao kwamba tunakaa mbele hapa tuhakikishe kwamba nafasi tumezijaza ili watu wasipate tabu kule kusimama nje. Nafasi ziko za kutosha hapa. Lau tunajibana sisi huku, wengine wataingia vizuri kule. La mwisho, Mtume amekataza katika khutbatul Juma mtu kushikilia miguu yake namna hii, amekataza kabisa kabisa. Kwa hivyo kama una tabia hiyo iwache, usishikilie miguu wakati khatibu akiwa mimbarini, ni haramu, ni makosa kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo nimesema nitabaisha mambo haya kwa sababu wengi wetu sisi huwa tukifanya mambo kama haya. Thumma usalli ala nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa aqulu allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim في العالمين إنك حميد مجيد. ورضي عن أصحاب رسول الله أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وجميع أصحاب رسول الله رضوان الله تعالى عليه أجمعين. أقول ما تسمعون وأقم الصلاة.